Cha mpira cha kukuza vijana nchi hii. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana, na lengo letu tuwe na vijana wengi ambao tunawatoa mitaani, tuwalee, tuwape misingi bora, namna bora, baadaye waweze kutumikia nchi hii kwenye timu zetu za taifa. Kwa hiyo hatuna lengo kusema tutengeneze vijana wachezee Mtibwa tu. Sisi wakishakuwa wanataka kuondoka, wameshaiva, tunawaruhusu. Lengo letu ni kupata vijana ambao tunawatoa mitaani wapate ajira kupitia mpira.
Kuna namna yoyote Simba leo kuna sehemu waliwazidi au ilikuwa ni kawaida au hawakuwa kwenye ubora wao nao?
Simba nao sijaona ubora wao. Nilikuwa naogopa sana kusikia Simba inasajili wachezaji wa kimataifa wengi. Nilifikiri kwamba wana tofauti na Watanzania, lakini nikiangalia wale wa kigeni wamefanana na wale wa Mtibwa tu wa kawaida. Kwa hiyo makosa ukifanya sisi tunakuadhibu. Kwa hiyo watu wa kawaida sana, au
Wachezaji wao wa kimataifa ni wa kawaida sana quality yao.
kawaida sana sana. Na kwa nini sielewi nchi hii inakimbilia sana nje ya Tanzania? Ukiangalia Simba imesheheni wachezaji wengi, hao wa Tanzania watapata wapi nafasi ya kuonekana tuweze kutengeneza timu ya taifa nzuri? Tukiwaamini hawa wa kigeni sio jambo zuri sana. Hebu tuangalie hata wazawa leo, hao Mtibwa amecheza vizuri. Mchezaji mmoja tu tumemchukua Singida Black Star ambaye ni wa kimataifa kutoka nje, beki namba 5 wetu. Lakini ukiangalia uwezo wa nyota hawana tofauti na wachezaji wetu, na tumeonyesha tumewazidi ujanja wale, na vijana wadogo kweli kweli ambao tumewachezesha wadogo sana. Wengine hapo wameingia Mtibwa wanacheza chini ya miaka 17, 18, lakini beki namba 3 ameingia kipindi cha mwisho hiki, ni beki ambaye tunamtengeneza baadaye wawe nyota. Hata Simba akitaka kuchukua tunawaruhusu. Ndio.
Mwarabu, vipi?
Alhamdulillah ndugu yangu.
Bwana, mmefanikiwa kupata alama moja. Vipi namna ambavyo mmeangalia mchezo kwa dakika zote 90 dhidi ya Mtibwa Sugar mkiwa nyumbani mnaangusha alama mbili?
Ni kitu kinachosikitisha sana kudondosha alama mbele ya timu ambayo haiwezi kumaliza hata kwenye nafasi ya 10 bora kwenye ligi au nafasi ya 9. Hatukwai, tulikuwa tuna mawazo kwamba tukifika hapa tunaweza tukapata ushindi wa goli 3 kuanzia kwenda juu na timu yetu ikacheza mpira mzuri ili kuwapa imani tena mashabiki warudi kwenye hali yao ya kawaida, kwa sababu mengi ambao mashabiki wamepitia ambayo sio mazuri, na leo ndio ilikuwa siku ya kuwafurahisha, lakini leo ndio imezidi kuwadidimiza chini mashabiki. Ikiwa hali ni mbaya, unampa nafasi mpinzani wako ambaye ni ambao unakimbizana naye kwenye mbio za ubingwa wa Young Africans, kwamba akishinda kesho anakuacha pointi 4 kama sijakosea, ama si ndivyo? Pointi 4 ama 5. Kwa hali ni mbaya sana. Najiuliza swali langu mimi najiongezaga kabla ya kuulizwa maswali, ni kwa nini kocha Xavi hayupo? Unaona wachezaji waliokuwepo leo, wachezaji wapo unga, yaani wale wachezaji waliotoka AFCON ndio walikuwa wanaonekana wanapambana zaidi kuliko wachezaji ambao waliokuwepo hapa na huyo kocha wa viungo. Sijui kwa nini, yani ninatamani niulizwe. Ushauri wangu
Yaani kama fitness level yao haijakuridhisha Mwarabu.
sio mimi, kila mpenzi wa mpira haijamridhisha. Wewe mwenyewe nadhani uliangalia mpira.
Huenda wale kwa sababu walikutoka kwenye mashindano, kwa hiyo ile fitness level yao ya kuandaliwa kwenye timu na kutrain kule kulikuwa juu kuliko waliokuwa hapa nyumbani.
Sasa hapo inategemea na ubora wa mwalimu. Sasa jiulize, mwalimu ambaye mko naye ameaminiwa na nchi akaenda kule, alafu nyie mmemrudisha tena kule alipotoka, mmemchukua mwingine. Yaani hilo swali mnajiuliza, yani jibu lake ni nini hapo? Ushauri wafanye juu chini, wamrudishe kocha Xavi katika sehemu yake ya kazi, wachezaji warudi kwenye ubora wake. Chengine, wachezaji ambao hawana tena mapenzi na Simba wawaruhusu waondoke.
Kwani kuna wachezaji hawana mapenzi na Simba?
Kila mchezaji ambaye amekataa kusaini kuongeza mkataba, mimi huwa sio mnafiki. Kama Kibu Denis anataka kuondoka, wamruhusu aende. Kama kuna nafasi hata kumuuza dirisha hili ili auzwe aende. Kama kuna nafasi ya kumuuza Mpanzu kama hawezi kubaki aende. Hii ni klabu kubwa mzee, wamepita watu hapa, amepita Chama hapa, ndio amefanya makubwa. Hakuna mchezaji mwingine yote kwa miaka hii 7 5 ya alofanya makubwa zaidi ya Chama. Alikuwa Okwi hapa anashinda mpaka goli 20 plus. Alikuwa Meddie Kagere hapa top scorer mara 2 katika msimu. Alikuwa Mistambo hapa Shekhe na wengine. Kwa hiyo Simba hao waliobaki hapa hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuvunja rekodi yoyote ile.
Hao waliokuwepo ni wachezaji wa kawaida kwa sasa. Simba haina wachezaji wale wanaotisha miaka minne nyuma ambao ulikuwa unamkuta Larry Bwalya, Chama, Meddie Kagere, Okwi, Morrison,
Lakini wakati mnaanza ligi maneno yalikuwa tofauti, mkisema Simba imesajili kikosi bora sana msimu huu.
Yes, shida ni nyingi, shida ni nyingi.
Shida nini?
Shida ya kwanza pekee mpaka sasa unavyoona sisi tumeshafundishwa na walimu wanne tayari. Yaani hiyo ndo shida ya kwanza. Mwalimu wa kwanza alisajili kikosi chake tena alisimamia mwenyewe kwa 100% aliwataka wachezaji wake. Akaondoka. Mwalimu wa pili akaja akashindwa kukaa, ambaye alikuwa mwalimu wa tatu kaja naye kafukuzwa. Mwalimu wa nne na huyu watamfukuza. Kama baba na mama huko juu huko hawajaweka sawa. Niamini bro, huyu watamfukuza. Watamtoa chambo kwa kutoka kwenye CAF Champions League. Watamfukuza kwamba alishindwa kuivusha Simba.
Umejua kama timu itatoka tena.
Kwa staili hii unaenda wapi?
Lakini kule si mashindano yenu ambayo mnakuwa mnazoea mnabadilikaga ikicheza.
Mpira hauna mazoea. Simba ile kupewa Simba ile ambayo kwa Mkapa atoki mtu alikuwa atoki mtu kweli. Nimekutajia wachezaji waliokuwepo na timu ilikuwa na uongozi bora. Lakini angalia sasa hivi baba na mama waelewani, watoto hawezi kuwa na amani. Nani atawafokea? Nani atawapa chakula? Yaani kuna muda unaongea mataso maongezi ya mpira, lakini nikwambie ule ukweli, kama timu haijajengwa huko juu kwenye viongozi, hata huyu kocha watamtafutia sababu, watamfukuza. Na huyu na Pantev aliondoka. Pantev ni bora mara mbili ya huyu aliyokuwepo, lakini walimtafutia sababu. Sasa Pantev anafungwa CAF Champions League mechi mbili, lakini Simba ndio timu ya kwanza inashika nafasi ya kwanza kwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye CAF Champions League. Kumbuka kwenye hapo hapo kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna Pyramid, lakini zote kazipita. Tena big chance, umeelewa? Big chance kwenye hizo mechi mbili. Sasa unamfukuzaje? Mwalimu hawezi kuchukua mguu wa mchezaji akamwambia kascore pale. Mwalimu anatengeneza mfumo wa kutengeneza nafasi. Hasa kama leo timu unaweza kutengeneza nafasi. Umetengeneza nafasi mbili kipindi cha kwanza, huku nyingine hamna. Timu na timu piga piga cross ovyo, tu mastrike watu wanajidondosha dondosha, wanajishika shika pale. Watu wanatoka mbali mzee. Watu wanatoka mbali, kuna watu wanatoka Kinyerezi, kwa watu wengine wanatoka wapi huko mbali, wanakuja kuangalia timu yao, afu wanakuja kuwafelisha. Huku ni mbali mzee.
Mbio za ubingwa ukijitazama ukiwatazama na washindani wako.
Kwa staili hii, kwa staili hii. Na wale mabwana wameshaongeza watu wengine. Kwa staili hii, tusahau.
Yeah.
Tusahau. Yaani mimi ujue nikwambie kitu. Mimi sio mtu ambaye napenda kujidanganya. Ukiona naisifia Simba, naisifia kweli Simba kwenye ubora wake kweli kweli. Umeelewa? Nadhani utaona unanijua kwenye mechi za mwanzo na kuambia kweli, lakini kwa staili hii mimi hapa sijidanganyi kwa staili hii bro.
Yaani wewe kama kioo.
Kama unaweza kudondosha alama nyumbani kwako, sababu hapa nyumbani ujue. Nyumbani kwako una timu ambayo haiwezi.
Lakini si Mtibwa labda ina ubora mkubwa.
Wewe umeona kitu gani ambacho Mtibwa amekifanya hapa? Hakuna cha maana kipi? Shekhe, timu ina shida kuanzia wachezaji mpaka viongozi. Kila mwalimu hapa hata kama wakimleta Guardiola watamfukuza. Timu ina shida kwenye uongozi, timu ina shida juu. Kwa hiyo yani yote kwa yote wajue wafanye, wakitaka kuokoa timu la kwanza kwanza mrudishe yule jamaa kocha Xavi kwenye sehemu yake.
Shukrani.
Asante.
Kutoka Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umetamatika kati ya mnyama Simba Sports dhidi ya Mtibwa Sugar, na mchezo huo ukienda kwa sare ya 1-1. Mbele yangu niko na Farhan Kiamo, mkurugenzi wa mashindano ndani ya Mtibwa Sugar. Bwana, hongera sana mtaalamu.
Tunashukuru sana bwana.
Mbona umefurahi sana?
Hamna football.
Unajua namdanganya si hapa kabisa moja kwa moja bwana. Maanake hapo kwa position yako mkurugenzi wa mashindano, namna ambavyo imecheza
Hiyo sasa hiyo ni kazi ya watu wengine, kazi ya afisa habari na CEO.
ndio. Mimi nataka mtazamo wako kama mchambuzi.
Hamna mtu. Sasa kama hapa nikiwa hapa siwezi kuzungumza chochote.
Ndio. Mimi nataka
Kuna CEO, kuna afisa habari, basi ndo kazi yao.
uniambie kwa sababu kila mtu ana maoni yake, kwa sababu nakuuzia general.
Hiyo ni kazi. Sasa hiyo sasa ni kazi ya CEO. Kuzungumza general ni CEO, na kwa ruhusa atapewa afisa habari atazungumza mzee Kifaru.
Kwa taaluma yako mimi nazungumzia namna ambavyo performance.
Hapa sio taaluma, hapa nipo kwenye kazi.
Ndio.